Hali ya usalama mkoa wa Katavi ni shwari, mkoa mzima uko shwari. Vituo vyote vya kupigia kura vimefunguliwa saa 2 kamili asubuhi na tunashukuru mwitikio wa wapiga kura ni mkubwa. Wananchi wamejitokeza vizuri asubuhi hii. Vituo vyote ndani ya mkoa wa Katavi tumeshapata mawasiliano kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kwenye vituo hivyo vya kupigia kura, na kwa maana hiyo tunawashukuru sana nao kwa kutumia vizuri haki yao ya kikatiba ya kujitokeza kupiga kura leo tarehe 27 Novemba. Naomba nitoe wito kwa wale ambao bado hawajafika kwenye vituo vya kupigia kura, muda ndio huu. Vituo vimefunguliwa tangu saa 2 kamili asubuhi na vitafungwa saa 10 kamili jioni. Na kwa sababu muda huu asubuhi hali ya hewa ni nzuri, basi mimi nitoe wito wa kila aliyejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, naomba aweze kusogea kwenye kituo alichojiandikishia ili aweze kupiga kura yake mapema kabisa. Halafu baada ya hapo ni waombe kila mmoja arejee nyumbani au arejee kwenye shughuli zake za kiuchumi.
Hii tarehe 27 ambayo ni siku ya kipekee ambayo wananchi na Watanzania kwa ujumla tunashiriki zoezi la kupiga kura. Hii ni fursa kwa wananchi, kwa maana ya mitaa yetu tulipo, tunapata fursa ya kuangalia miaka 5 inayokuja ni watu gani ambao wanaweza wakatusaidia kwenye majukumu yanayotuzunguka, ukizingatia watu wapo na mambo mbalimbali, lakini kwenye majukumu ambayo yanatuzunguka maana yake lazima tuwe na watu ambao ni imara watakaokuwa wanajali shida zetu sisi wananchi. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu sisi kujua tunaenda kuchagua mtu ambaye kwa miaka 5 atakuwa ni mtu pekee ambaye anaweza akajali shida za kwetu, lakini pia anaweza akasaidia serikali kwa maana yale maendeleo ambayo yanatuzunguka ikiwemo huduma mbalimbali za kijamii kama shule.
Maelekezo ya wasimamizi wa uchaguzi wamesema kabla haujaingia kwenye chumba cha kupigia kura unatakiwa upite ukague jina lako, kwa maana ili upate namba, ili kuepusha msongamano wa kutafuta majina. Kwa ukitoka na namba yako, ukifika ndani unamweleza msimamizi wa uchaguzi kwamba namba yangu ni namba 20. Msimamizi anapata urahisi wa kuangalia namba na kukuruhusu ukapiga kura. Kisha akaangalia namba yako na jina lako, anahakiki, unawekewa vyema, unaenda kupiga kura. Sasa kwenye kituo cha Istikama kuna mtu yupo hapa. Wakija wapiga kura wakatafuta majina yao na wakayakosa, wakisema mimi jina langu sijaliona, yeye anamwambia nenda ndani ukapige kura, majina mengine yapo ndani, kwamba hapa walipobandika hayapo ila ndani yanapatikana.